Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba zaidi katika kipindi hiki huwezi kupoteza muda zaidi, unapata manufaa makubwa. Kumbuka leo tunazungumza kuhusiana na tabia tano za akili ambazo ama kwa hakika tunaendelea kunufaika zaidi, tunaendelea kujaza chakula cha ubongo kinaendelea kuimarika zaidi na zaidi, kwa sababu ubongo kazi yake unajua kupata maarifa tu na vitu vingine vizuri vizuri. Tunakwenda kwenye tabia ya tatu. Tabia ya kwanza ukasema kwamba akili ina tabia ya kutembea tembea, lakini tabia ya pili ukasema kwamba akili inapendelea vitu vibaya zaidi, na ukafafanua na ukatoa mifano. Nadhani mtazamaji atakuwa ametuelewa vizuri zaidi. Lakini tabia ya tatu pengine ni ipi ambayo imekuwa pia kituletea shida labda au kituletea mazuri katika tabia tano za akili?
Nda. Naam, tabia ya tatu ni kwamba akili hupendelea vitu vya raha kuliko vitu vya furaha.
Akili inapendelea vitu vya raha kuliko vitu vya furaha.
Vya raha kuliko vitu vya furaha. Nikukumbushe hapa kwa sababu watu watasema raha na furaha ni kitu gani?
Ndiyo. Tofauti,
Raha ni tosheko la muda mfupi. La muda mfupi.
tosheko la muda mfupi.
Kwa mfano, tendo la ndoa au la ngono linaweza kuchukua dakika 5, si ndio?
Mtazamaji sikiliza vizuri. Ndiyo.
Ni hilo ni raha.
Ndiyo.
Tendo la kula ubwabwa na nyama ni tendo la raha. Tendo la kuangalia mpira kwamba tumeshinda, tumeshinda bwana, sisi ndio wenyewe Yanga au Simba vinginevyo. Unakuta hapa ni matendo ya raha. Lakini matendo ya furaha ni tosheko linalokuja kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kwa mfano, ukiangalia mpira dakika 90 zikaisha, unapata raha mkishinda, si ndio? Ukijenga nyumba unajenga kidogo kidogo. Baadaye ile nyumba ikikamilika, unapoenda chumba cha kwanza kuweka wageni, unapoenda sebuleni kula chakula, unaporudi chumbani kwako kulala, unapata furaha. Kwa hiyo furaha ni matendo yanayotendwa kwa muda mrefu ambayo yanakusudia kumjenga mtu kwa muda mrefu zaidi. Ndiyo maana mbinguni wanasema, wale wanaohubiri mambo ya mbinguni wanasema tukifika mbinguni tutapata furaha na raha. Kwa hiyo kumbe akili yetu inapenda raha. Kwa mfano, ukimwambia mtu asikilize kwa mfano mafundisho mazuri ya kumjenga ili atoke kwenye eneo la umaskini wake, na ukamwambia hebu sikiliza muziki fulani, atakimbilia kwenye muziki. Kwa nini muziki? Muziki unalevya kwa muda mfupi, si ndio? Lakini ni tukio la muda mfupi. Lakini mafundisho unaweza kufundishwa labda kuondoka kwenye mazingira ya umaskini, yanaweza yakakupa furaha kwa sababu yanaweza yakakujengea nyumba, yakakununulia gari. Unaona? Kwa hiyo kumbe akili yetu imeelekezwa huko. Ndio maana unaona mwanafunzi anakwenda shule, anakwambia anapenda kipindi cha michezo. Kipindi cha michezo, anapenda raha. Anapenda kipindi cha wakiwaambiwa kwamba kuna ziara. Si ndio? Wanafunzi wanapenda hivyo. Au unakuta kuna kwaya. Kuna wanakwaya ambao wakienda kwenye kwaya sio waimbaji, wale ni watu tu wanapenda ziara. Wakiambiwa tunaenda nani Nairobi au tutaenda Marekani, na wao wapo. Ziara ikiisha hawaendelee na mazoezi.
Ndiyo.
Ni akili yetu imewekezwa zaidi kupenda raha.
Ndiyo.
Furaha huwa ni ngumu kwa sababu inahitaji mchakato, inahitaji nidhamu, inahitaji akili yako hiyo sasa kuiweka kwenye utaratibu.
Ndiyo. Mtazamaji wa Taarifa.com na wewe ambaye unatufuatilia kupitia kipindi kizuri cha Sayari ya Leo, kama ambavyo tumekuahidi kwamba leo tunazungumza kuhusiana na tabia tano za akili, na kubwa zaidi mwalimu wa maisha ameweza kuzifafanua takribani tabia kama tatu sasa. Na sasa tunaingia kwenye tabia nyingine ambayo pengine hata mimi mwenyewe nimekuwa labda sifahamu, lakini huenda leo naweza nikaingamua katika udadavu au uchambuaji huu mzuri wa mwalimu wa maisha. Tabia ya nne ni tabia ipi?
Tabia ya nne, Bwana Mkude, akili ya binadamu ina asili ya kusahau na kukumbuka kidogo.
Ndiyo. Kwa nini?
Ina tabia ya kusahau na kukumbuka kidogo.
Ndiyo.
Kuna chuo kikuu kimoja waliwahi kufanya uchunguzi. Walitaka kujua hivi mtu akipewa taarifa fulani.
Iko chuo kilikuwa kiko hapa nchini au nje ya nchi?
Hapana, kiko Marekani.
Marekani.
Waliwahi kufanya uchunguzi kuangalia hivi binadamu akifundishwa kitu anakaa nacho kwa muda gani?
Ndiyo.
Yaani anaweza kukipenda kwa muda gani? Wakaja kugundua kwamba mtu anapopokea mafundisho kwa muda wa mwanzo ule anahamasika sana kukifanya, lakini kipita miezi 6 tu tayari kile kitu anakuwa ameshakisahau na hata kumbukumbu yake hana. Na ndiyo moja ya sababu ya watu kushindwa kufanikiwa. Kwa hiyo unakuta sasa, kwa sababu akili ya binadamu imewekewa mazingira ya kusahau, na watu Wanajikuta mambo mengi ya muhimu wanayojifunza wanayasahau. Mambo ya msingi sana wanayasahau. Kwa hiyo kwa kusahau ile akili kimsingi inatusaidia kwamba kwa mfano tunapopata misiba, umefiwa. Kwa kweli usiposahau unaweza kukaa kwenye msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Lakini hatupaswi kuiruhusu akili isahau, kwa sababu kuna mambo ambayo ukiyasahau unapata madhara makubwa zaidi. Kwa mfano kuna watu wametelekeza nyumba zao. Yaani wametelekeza viwanja. Kimekaa muda mpaka kimejengwa na watu wengine. Lakini nini, baada ya miezi 6 akili ilimuondoa kule. Na ni kwa nini pia akili usipoipa kujishughulisha, akili isipokuwa kwenye mchakato mara kwa mara, inatengeneza tabia ya kufanyaje? Ya kusahau. Kwa hiyo watu wanaotaka kufanikiwa sana ni watu ambao kama ana ndoto fulani, ni lazima ile ndoto huwa anairudia mara kwa mara mpaka ijengeke kuwa tabia. Ikishajengeka kuwa tabia, inabadilisha kuwa maisha yake. Kwa maana hiyo sasa, uwezo wa kusahau kile kitu unakuwa ni mdogo, na kwa maana hiyo uwezekano wa kufanikiwa unakuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia kwa nini watu wengi wanapenda kusahau, ni kwa sababu mara nyingi wanapita mazingira ya kuumizwa. Mtu ametendewa jambo fulani, sasa anasahau, mfano tendo, mfano ameachwa na mwenza wake, anataka hiyo hala iache, anaanza kuvuta bangi au anaanza kuvuta kula kunywa pombe. Akishaacha swala la mahusiano, anasahau kwamba kuna utaratibu wa kuoa. Baadaye anajikuta anaishi bila nini? Ndoa. Anapata phobia. Phobia ni ugonjwa, tunasema ni hofu. Hofu ya kutokuoa. Kuna watu hapa ukimwambia kuna mtu anataka kuoe, nakwambia yani sihitaji kusikia kitu kama hicho. Ni kwa sababu tayari alitaka kusahau, baadaye akazama, akaingia kwenye msongo wa mawazo na baadaye akaingia kwenye phobia ambayo tunasema ni hofu. Naam.
Na mtazamaji, tunaendelea mbele na tuko katika hatua ya kuweza kukamilisha zile tabia tano ambazo tumekuambia ni tabia tano za akili, na kubwa zaidi leo atadadavua zile tabia zote tano kuanzia tabia ya kwanza mpaka ya tano. Kumbuka kipindi hewani ni Sayari ya Leo kupitia taarifa.com. Kwa wewe ambaye unatutazama, basi endelea kututazama zaidi ili uweze kunufaika na uweze kuelimika zaidi. Pengine mwalimu, tunamalizia na tabia ya mwisho, tabia ya tano ya mwisho.
Naam. Tabia ya tano ambayo ndio ya mwisho, kwa sio kwa maana kwamba ni zote, ziko nyingi, lakini hizi tumechagua baadhi, hizi tano, kwamba akili hulelewa.
Zipo nyingi ndio, lakini leo tano ndio.
Tabia ya nyingine ya tano, akili hulelewa. Kwa nini tunasema akili hulelewa? Unajua, tunasema ukimwona mtu anayeongozwa na akili na anayeongoza akili, hawa ni watu wawili tofauti. Mtu anayeongozwa na akili ana shida kubwa sana. Kwa nini nakwambia mwenye anayeongozwa na akili anakuwa na shida sana? Ni kwa sababu akili haiaminiki. Akili inabadilika muda wowote. Akili inafikiri muda wowote. Akili inaweza kubadilisha, ulikuwa unaenda hivi ukabadilisha msimamo. Na ndio maana watu wanasema kati ya kufikiri kwa akili na kufikiri kwa moyo ni kitu gani kikubwa? Kufikiri kwa moyo kuna nguvu kuliko kufikiri kwa akili. Kwa hiyo tunasema ukiwa una akili lazima uilee. Unaweza kukwambia matukio ambayo sio ya kweli ukayaamini. Kwa mfano, unaweza kukuta katika jamii yenu watu wanaamini, kwa mfano hapa Tanzania kuna mikoa watu wanaamini ni wachawi, si ndio? Na watu wengine wanaogopa hata kwenda kufanya biashara kwa kudhani kwamba wale ni wachawi. Lakini sisi ambao tumetembea Tanzania nzima, unaweza kwenda kukaa pale hata usijue hata mtu ambaye hata ana dawa hata dawa ya kienyeji tu usimuone. Lakini watu kwa sababu ya notion wanaamini hivyo. Lakini kwa sababu tabia imelelewa, akili imelelewa tofauti. Angalia, kuna watu wanaamini Dodoma ina ukame mpaka sasa. Nazari Mkude, ni kweli Dodoma ina ukame?
Hapana.
Ukienda hapa kwangu, pale kwangu, nafikiri uliwahi kufika.
Ndio.
Ukichimba jembe moja, unakutana na nini? Na maji.
Nakutana na maji.
Ukichimba la pili unaweza kupotea. Kwa nini? Sasa akili usipoilea inaweza kukupa taarifa za zamani kwa fikiri ni za kweli. Kwa mfano, mtu anakuambia Dodoma ni ombaomba, si ndio watu wamezoea? Wanasahau kwamba sasa ni makao makuu na kuna watu, kuna makabila mengi sana. Lakini hata hilo kabila lilishabadilika wanalolifikiria. Kumbe si kweli. Unakwenda mikoa kama mikoa ya wanaosema washirikina, si wapi na wapi, siwezi kusema hapa.
Sumbawanga huko.
Lakini ukienda kule unakuta watu wamejenga madini, wana misikiti, watu wanampenda. Sasa usipoilea akili, akili inakulea, na akili ikikulea unapata wakati mgumu. Kwa sababu akili inaweza kuambia tunahitaji pombe sasa hivi.
Ndio.
Unasahau kwamba uko kwenye kipindi, Akili nakwambia mngekuwa na kinywaji fulani pombe. Unasahau kwamba pombe inaweza kukufanya ushindwe kufanya kile ulichotakiwa kufanya.
Kufanya.
Lakini pia tunapoilea akili tunawaambia watu nini?
Ndio.
Kwamba akili ina nguvu lakini haizidi moyo. Ndio maana Biblia ukisoma Mithali 3:5, Mithali sura ya 3 mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usiitegemee akili yako mwenyewe. Wanaosoma Biblia wataona. Kwa nini usitegemee? Akili haiaminiki, lakini taarifa zinazotoka ndani mwetu kwenye moyo zina nguvu. Na ndio maana nikukumbushe, hatufanikiwi kwa sababu tuna akili nyingi. Tunafanikiwa kwa sababu tunaamini vizuri. Narudia, hatufanikiwi kwa sababu tumesoma sana. Hii unaweza kuielewa. Zunguka Tanzania, nenda Mbeya, nenda Morogoro, Singida, Shinyanga, kote Kigoma. Kufanikiwa, hatufanikiwi kwa sababu tuna akili nyingi, kwa sababu sisi tuna PhD au sisi ni maprofesa. Hatufanikiwi kwa sababu hiyo. Tunafanikiwa kwa sababu tunaamini zaidi. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ambaye amemaliza darasa la 7 au kidato cha 4 ana nafuu kuliko aliyemaliza chuo kikuu kwenye masuala ya uchumi. Hapa ni swala lingine. Na ukiangalia Thomas Alva Edison ambaye tulimpokea Februari 11 mwaka 1847 na baadaye kwa bahati mbaya akaja akatutoka Oktoba 18, 1931. Alisema kwamba mambo matatu muhimu. Kumbuke huyu ni mgunduzi wa balbu Hii ukiona taa inawaka au mahali popote kumkumbuke Thomas Alva Edison.
Ndio, mambo matatu. Ndio. Ndio.
Alipambana sana katika maisha yetu haya.
Na ugunduzi wake pengine labda kwa mtazamaji ambaye afahamu kuhusiana na ugunduzi wake, alifanya majaribio mara ngapi?
Alifanya majaribio zaidi ya 10,000. Wengi wanasema 1,000, lakini yeye amesema ni mara nyingi. Na amekuwa akisema kushindwa tu kule hakukuwa ni shida, ila kulimsaidia kujua njia nyingi zaidi, na zile njia zingine alikuwa anazitumia kwenye matukio mengine ya kugundua vitu vingine.
Ndio.
Naam, kwa hiyo aliwahi kusema kwamba mambo muhimu matatu yanayoweza yakamfanya mtu kupata chochote.
Ndio.
Alisema ni kufanya kazi kwa bidii,
Ndio. Kufanya kazi kwa bidii,
kufanya kazi kwa bidii. Lakini la pili akasema kushikamana na moyo, kushikamana na moyo.
kushikamana na moyo. Ndio.
Na la tatu akasema to use common sense, yani sense, kutumia akili na mimi mwenyewe kutumia akili ya kawaida.
Ndio. To use common sense. Kiingereza kidogo hiki. Katika akili ya kawaida. Ya kawaida.
Unaona?
Ndio.
Kwa nini tunasema akili inatakiwa ya kawaida? Ni kwa sababu ukitumia akili sana ukasahau nafsi, mawimbi yanayozalishwa kwenye moyo, moyo una mawimbi, akili na mawimbi.
Ndio.
Mawimbi yanayozalishwa kwenye ubongo na yanayozalishwa kwenye moyo, yanayozalishwa kwenye moyo ni mara 5,000 kuliko yanayozalishwa kwenye ubongo. Kwa hiyo yanayozalishwa kwenye ubongo ni machache. Na ndio maana wanaopata fedha hawapati kwa sababu yani wamesoma masomo magumu sana ya kiuchumi na nini.
He.
Wanafanikiwa kwa sababu imani yao inapokuwa imetengenezeka inakuja kuleta kitu halisi.
Ndio.
Na imani ukumbuke ni matendo. Biblia inasema imani bila matendo hiyo ni hewa.
Imekufa hiyo.
Imekufa Maana yake ni haipo. Kwa hiyo kumbe ukisha kuwa na imani ni matendo.
Ndio.
Yale matendo ni bora zaidi kuliko akili yako. Na huwa nawaambia watu, ukiwa na akili nyingi halafu huna matendo, ni afadhali ungekuwa na imani halafu kakosa akili. Sio, unaelewa hiyo?
Haya, mtazamaji, mimi nadhani kwa siku ya leo haya madini ambayo mwalimu wa maisha leo ametupatia, nadhani kwa leo nadhani tungeishia hapa, alafu siku nyingine nadhani tutakuja na mada nyingine moto. Huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatufuatilia, endelea kuandika komenti zako hapo chini kama una maswali yoyote, una maoni, una ushauri, unahitaji ushauriwe, basi unaweza ukaandika hapo chini, ukaweka komenti yako, ukaandika jina lako, unaitwa nani, kutokea wapi, andika komenti yako, una swali lako lolote, basi na juma lijalo au wakati wa kipindi kingine, basi mwalimu anaweza akakujibu kama wewe ambaye kidogo hujaelewa elewa vizuri, lakini kama umetuelewa basi ni jambo zuri pia, na sisi tutaendelea kuamini kwamba uko pamoja na sisi. Na pengine neno lako la mwisho kabisa mwalimu, kwa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia hivi sasa, Bila shaka naona mezani hapa kama kuna vitu fulani fulani hivi naona, kwa kifupi tu.
Yaani ni kweli mimi ni mwandishi wa vitabu pia eh.
Okay.
Nimeandika zaidi ya vitabu 15.
15.
Lakini ninafanya semina Tanzania nzima, na kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 nitakuwa kanda ya magharibi.
Ndio. Ndio.
Tatoa ratiba kwa wale ambao tutawasiliana.
Ndio.
Huwa ninafanya kwamba nitakuwa niko mkoa wa Kigoma, baadaye nitakuwa Kigoma mjini, baadaye nitakuja Manyovu, baadaye nitakuja Kibondo, na baadaye nitakwenda Bukoba.
Ungetoa ratiba kabisa mapema ili waweze kusonga kabisa. Ndio. Kigoma sehemu gani? Kigoma kubwa. Ndio. Ndio.
Bukoba nitakuwepo kwa wiki nzima. Nitakachokuwa nafanya ni pamoja na kufundisha na kueleza mambo ambayo mengine siwezi kuyaeleza kwenye channel, pengine ni ushauri wa mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha watu tuendelee kuwasiliana. Nimeandika vitabu vingi Bwana Mkude. Kimoja kinaitwa Binadamu Hujihukumu Kabla ya Kuhukumiwa na Sheria ya Mafanikio.
Ndio, vitabu na ile sheria ya mafanikio.
Sheria ya Mafanikio ninacho hiki hapa, Sheria ya Mafanikio.
Ungeonyesha kidogo watazamaji kidogo tu. Waonyeshe tu katika nafikiri mnaweza ukageuza kidogo wakakiona hiko. Ni kitabu kizuri sana hicho. Naona kuna pesa pesa hapo.
Ndio.
Mtazamaji, kuna pesa hizi, unaona pesa hizi.
Lakini tunacho hiki kinaitwa Elimu Muhimu Inayosomwa na Watu Wachache Duniani.
Ndio.
Kuna watu wachache tu wanaelewa baadhi ya mambo, kuna vitu vingine hawavielewi.
Ndio.
Lakini kuna vitabu vingi sana, na hicho nilichosema binadamu hujihukumu kabla ya kuhukumiwa.
Ndio.
Tuna vitabu vya ndoa na vingine vingine. Kwa hiyo ni dhahiri tu kwamba binadamu anayetaka kulea akili yake,
Ndio.
karibu.
Naam, basi mtazamaji wa Taarifa.com kupitia kipindi kizuri cha Sayari ya Leo, basi naamini leo tunafikia tamati katika wasau mzuri. Na kumbuka studio nilikuwa naye Mwalimu Tumaini Matokeo, lakini kwa leo anaitwa Mwalimu wa Maisha. Kwa hiyo unaweza kumuita Mwalimu wa Maisha. Mimi naitwa Mr. Mafanikio. Wakati mwingine nafikiri tumshukuru sana mwandaaji wa kipindi hiki bwana ndugu yetu Francis Mshanga ambaye ndio yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinaweza kuruka vizuri zaidi. Basi tukutane juma lijalo. Ila kikubwa ni kusihi mtazamaji usichoke kuendelea kutufuatilia kwa sababu tuna madini mengi sana. Yaani mwalimu ana madini mengi ya kutosha. Kwa hiyo kikubwa kila kipindi hiki kinaporuka basi ni kushauri uweze kuingia katika YouTube yetu, andika taarifa.com kwa upande wa YouTube, na moja kwa moja kipindi hiki utakiona Sayari ya Leo, utakuona nufaika kila wakati. Nikushukuru na niseme bye bye.